Na ukashukuru ibada ya shukurani ilikuwa Taita Taveta. Hiyo imeingia katika vitabu vya kumbukumbu. Mimi najua hata siku ile unaandika kitabu yako ya ukiwa naibu wa rais, Taita Taveta itakuwa kwa chapter ya kwanza. Na siku hiyo ukaniahidi, ukaniambia, "Mama Haika, relax, hii Taita Taveta tutaifanyia kazi." Na kushukuru kwa sababu nimeona ukitembea na ukiunganisha Kenya yote mzima. Kazi tumeiona, ubaguzi umeisha. Lugha ambazo na matamshi ambayo yalikuwa yanatukera sisi ya kwamba tunasikia kila wakati ni sehemu moja ya Kenya inatajwa, hiyo umekomesha. Tunafurahia ya kwamba hapa Taveta tulikuwa tunachagua marais na tunakuja kuona wengine wakiomba kura hawarudi tena, lakini kwa hii serikali tumemuona rais ametutembelea hapa chini ya mwezi mmoja, na nikikumbuka vizuri ni tarehe 2 mwezi uliopita, December 2nd, tulikuwa hapa na rais wa Kenya William Samoei Ruto. Leo hii tena ni Januari, tuko hapa na naibu wake. We don't take it for granted ya kwamba tunawaona nyinyi viongozi mkitutembelea mara kwa mara. Tunajua muko na sisi moyoni, mnatufikiria, ndo maana mnakuja kutuona. Na mkija kutuona hapa, mnakutana na mambo hali halisi jinsi zilivyo. Mambo ya title deed ilikuwa story. Tumeizungumzia, tukaizungumzia, tukaizungumzia, haijawahi fanyika. Lakini leo hii watu wa Njukini wanaenda kupata title deed zao, na mimi nataka kuambia ndo mwanzo tu, ndio mwanzo tu, kazi inafanyika. Leo tumeleta the first lot, lakini hapa tutakuja sana kuleta title deeds ile kila mtu ajisikie yuko Mkenya na ajisikie kutulia akiwa nyumbani. Tunaelewana mpaka hapo? Kwa sababu tunajua bado kuna wengine hawajapata, hata wakiwa hapa wanajiuliza ni lini. Wakati tunazungumza na PS wetu Nixon Korir ametueleza kuna zile bado ziko zinapikwa, ziko karibu kutoka. Kwa hivyo msiwe na wasiwasi, serikali iko kazini na kazi mtaiona. Tulizungumzia mambo ya barabara na mimi nashukuru sana naibu wa rais, si mara yake ya kwanza kuja hapa Chala Njukini. Hapa hapa wakati wa kampeni tulikuja na yeye hapa na tukaja tukazungumza na nyinyi. Masuala ya barabara yalikuwa ni mambo ambayo tuliyazungumzia sana sana sana. Rais alikuja hapa akasema yale amesema, na tunajua yeye pia amefika hapa leo. Sioni kama sasa hii miaka 5 eti bila barabara hapa, haiwezekani, haiwezekani. Serikali yote mzima, rais, naibu wake, Chala Njukini, alafu barabara ikose kuwa, hiyo haiwezekani bwana. Sisi mambo yetu naona tushafaulu. Mimi naona hapo tumeshafaulu na hii barabara itaenda kuanza kutengenezwa. Na tena tunasema hivi, hawa watu wa Taveta wamependa serikali sana. Tunaomba hata hiyo barabara wakati inaanza, si kwa sababu hii barabara iko mpaka kule Kajiado, sisi tutataka ianzie upande huu wetu wa Taveta. Amna ama namna gani? Si ndio? Contractor akiingia aanzie huku upande wa Taveta kuelekea huku, si ndio hivyo? So sisi tunaomba pia hiyo kwa unyenyekevu, kwa sababu sisi tuko serikalini na tumependa serikali na tunashikilia serikali, na tunaomba sana ya kwamba yale mambo ambayo tunaendelea kuyafanya tuzidi kuyafanya, kwa sababu tunayafanya kwa upendo. Tumezungumzia mambo ya masoko, na mimi nitasema hapa kwa sababu mara nyingi tunaanza kufanya mambo lakini kuna watu wanazembea kazini. Nataka niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Leo tumetembea pale kwa yule contractor. Chini ya mwezi mmoja pale tulikuja tukazindua ile soko, wakamwahidi rais kwamba in 2 months soko itakuwa tayari. Rais akaja akatuambia, si ndio? Yeye si ndo contractor? Si ameambia rais, si amepewa resources? Leo tunatembea pale tunakuta wako kazi hivi hivi. Tunaelewana? Watu waache kuangusha rais.
Wakipewa kazi na wamepewa resources wafanye kazi. Tunaelewana? Mimi nashukuru naibu wa rais, na atatuzungumzia yeye mwenyewe. Amesema atarudi yeye mwenyewe kuangalia mambo ya hizi kazi za masoko. Kwa sababu hatuwezi kuwa na wananchi wanaona kama mambo watu wanapiga kipindi hapa na pale, kumbe watu ambao wanapiga kipindi ni wengine. Mnakaa pale mnafanya kazi, rais akiondoka mnaondoka hata nyinyi. I am not impressed with the work ile ambayo nimeona pale ya ile soko. Huyo contractor anafanya mchezo, and it is high time ajue kwamba we have our eyes on that market. Sitaki kuendelea kuona kina mama wakikaa juani, kina mama wakinyeshewa na mvua, wakati hawa kina mama mboga ndo walipiga laini asubuhi na mapema wakatupatia kura kwa bidii kabisa. Nikienda kumalizia, nataka nimwambie naibu wa rais, hili swala la maji ambalo mjumbe ameliongelea, hawa watu walikuwa na amani, walikuwa na maji, walikuwa wanalima, walikuwa na maji ya kunywa, walikuwa wana shida. Lakini jirani yao mmoja, ama si jirani? Jirani anafaa kuwa mwema, lakini huyu jirani akawadhulumu. Na huyu jirani, kwa sababu sasa hivi tunaunganisha serikali, tunaleta kila mtu ndani ya nyumba ili tufanye kazi kwa pamoja. Mimi nakuomba naibu wa rais, wewe ukishikana na rais, mketi tu na huyu jirani, awaonee huruma hawa majirani wenzake. Mahali alipitisha ile fence yake akafungia maji ndani, aje asongeze ili hawa waweze kupata maji. Chemichemi ya maji ni ya Mwenyezi Mungu. Ama mimi nimesema vibaya? Si mnahitaji maji Sir Ramson? Hawa watu walikuwa vizuri, lakini sasa hii wanateseka wakiona maji yakiwa ndani ya fence ya mtu mwingine. Kwa hivyo tunaomba usaidizi wako kwa hilo. Nikienda kumalizia, tumezungumzia pia, sitaki kurudia sana, mjumbe wetu amesema, kwa sababu tunafanya kazi kwa pamoja, tuko na ushirikiano, na ndio maana tunashirikiana hata na serikali kwa karibu zaidi. Hiyo mambo ya land registrar akuje hapa Taveta ili watu pia wa hapa Taveta wapate usaidizi kwa karibu, wapate services kwa karibu, ikiwa na hiyo Huduma Center. Mimi niwashukuru sana watu wa Chalanjukini. Niwashukuru tena sana kwa sababu mara nyingi tukizungumza, tukikubaliana, nyinyi tunakubaliana na tunasema ni hivi na tuko hapo. Leo tulisema tuje hapa tuzungumze na mmekuja in your numbers. Mimi nawapongeza nikiwa hapa. Na mmekuja kwa sababu mnaipenda serikali yetu, na mmekuja kwa sababu mnampenda rais wetu na naibu wake na kazi ambayo anafanya. Mimi nakwambia naibu wa rais, nakuambia kwamba hapa Taveta na Taita Taveta yote mzima, we really appreciate you, na vile mmetupenda sisi tunawapenda even more. Tunawapenda zaidi, tunawashikilia katika hiyo kazi ambayo mnafanyia Kenya nzima, na msiwe na wasiwasi. Yale yanasemwa kule nje sisi hatutaki kuyasikia wala hatuko hapo. Sisi tuko kwa kuona ya kwamba ni wakati wa maendeleo, wacha tufanye kazi. Endeleeni kufanya hiyo kazi mzuri ya kupeana title deed, ya kujenga masoko, ya kutengeneza barabara, ya kuweka maji, kwa sababu huu ni msimu wa kufanya kazi. Msimu wa siasa ulipita. In the next 5 years siasa itarudi, tutaongea siasa. Lakini sasa hivi tumpatie rais nafasi kwa upole afanye kazi yake, aweze kudeliver mandate yake. Tumpatie naibu rais fursa ya kuweza kumsaidia rais ile kazi, ili waweze kudeliver ile kazi waliambia Wakenya wanataka kufanya. Hatuwezi kuanza kumchokora rais saizi, kumkemea na kumtukana wakati bado miaka 5 ambazo tulimpatia hazijaisha. Kina mama mlioko hapa, kina baba mlioko hapa, tuzungumze na vijana wetu na watoto wetu. Let's not lose this young generation. Ni watoto wetu tunawapenda, tuwazungumzie. Hata kwa mitandao tufanye pale heshima. Mwenyezi Mungu atubariki sote. Si mimi nimekomea hapo. Nataka nichukue hii fursa niweze kumkaribisha PS wetu.
Bwana Nick Korir, yeye ndo PS wa mambo ya mashamba, lands, so na yeye pia aje awasalimie watu wa Taita Taveta. Hata yeye pia ameshafika hapa Taveta, si mara yake ya kwanza, ameshatembea hapa. Karibu sana, Bwana Nixon.